Yako ndio hii.
Oya, asanti. Umefika.
Sasa asante ya nini? Wewe ngoja kwanza. Wewe umeniambia nikufanyie shopping. Nimeshanunua. Na ngoja utume pesa, utume. Nimeshamaliza, nimeshalipa, naona umetuma tena umereverse. Kwani umenitumia pesa tena una reverse 1500?
Nilikuwa nadhani hiyo pesa imeenda kwa wrong number ndo maana nime reverse.
Yaani wrong number like seriously, wewe hujui namba yangu.
Aya, si nilikuletea hapo nini ya kuaccept kwanza option mbili. Mbona uli accept?
Sasa kwa nini wewe unitumie pesa alafu unaanza kureverse?
Wewe kwa nini wewe uaccept?
Nilijua tu ni wewe.
Umeletewa hapo, si ulikuwa na option. Mbona wewe accept?
Sasa wewe kwa nini ulikuwa una reverse sasa? Haya basi okay, nimekubali basi nirudishie pesa yangu manake shopping yako zimeshakufanyia.
Pesa gani? Mimi in fact sijaona hiyo message yenye unasema sijui ya kureverse sijui nini.
Na si uangalie simu yako.
Simu yangu iko 1% inaenda kuzima nikifinya tu hivi inazimika.
Kwani inaenda kuzima message ukifungua 1% itakata. Haya, yangu ndio hii. Mbona yangu inaonyesha reverse? Yangu ndio hii. Kwani wewe huja reverse hapo?
Mbona hutaki nione unanionyesha hivi ukitoa nini?
Wewe kusumbua watu tu. Na nilijua tu hizi tabia zako bado hujaacha. Haya, si ndio hii umereverse?
Mbona wewe ukakubali?
Sasa kukubali nini? Sasa nishakubali nitumie basi pesa yangu.
Si mimi uachana na mbona umeniletea vitu peli nitakupatia pesa yako Kelly, eh?
Wewe ukianza tabia utanipatia, hautanipea hiyo pesa bana. Ukwani nani akujui? Wewe nirudishie pesa yangu, shopping yako ishafika.
Sasa ukuja na shopping kwa nyumba tena ukwamilie Kelly.
Sasa nikwambie ni vitu za wanawake nimenunua, si vitu za wanaume.
Aya, ni za wanawake. Wewe unakwamilia unataka kwenda nazo wapi Kelly? Utavaa nguo za mama. Si unipatie alafu nipatie basi nitafanya mpango hapa pesa yako upate by jioni.
Sinaweza kwenda kugawa mtu huko nje basi. Mpango wa nini? Ufanye mpango kwani pesa isiko kwa simu nitumie sasa hivi.
Kelly, 1500 peke yake unataka kuniua haki.
15 wewe umeshanipea pesa ngapi? Hata shilingi moja yako ishaikula.
Aya, nitakupatia basi pesa, mimi sijui nini imefanyika.
Nipe pesa yangu sasa hivi.
Hii simu yangu ina hang, inaweza kuwa imereverse kama sijui.
We
Mimi hata usinisumbue. In fact hiyo jina yako ilikuwa inaniconfuse haki. Mimi si
kwani wewe hujui jina yangu? Wewe ndio unajua jina. Wewe ndio mara yako ya kwanza kunitumia pesa, umesahau jina langu wewe. Leo ndo wewe bana shopping yako ndio na siku nyingine usiniitishe kitu chochote.
unanishautia.
Wewe laana za watu ndio zinakufuata, unakula pesa ya watu kila saa unanituma unakula pesa yangu.
Laana gani Kelly, unanilani kwa nyumba yangu?
Wewe na wewe kwenda bana.
Wewe mtu mdogo unakuja kunilani mimi, mtu mwenye niko kwangu. Kwa sababu ya 1500. Wewe usiniletee wewe.